Umefuata nini hapa?
Wewe kichaa eh? Yaani umenimwagia maji alafu unauliza nimefuata nini hapa? Mimi hapa sijakufuata wewe. Nilichokifuata nakijua mwenyewe. Alafu huwezi kunipangia. Hapa ni kwangu, nimerudi kwangu. Nipishe.
Mama wa kambo, mbona unipendi? Mimi ni mtoto tu. Mama.
Najaribu kufikiria ni nini kimekurudisha tena kwangu. Nakosa jibu. Kwa sababu binafsi mimi sijaruhusu wewe urudi. Unaweza ukaniambia nini kimekurudisha tena kwenye maisha yangu?
Mume wangu, najua sijakupa taarifa mimi kurudi hapa. Hata hivyo nimegundua makosa yangu. Pia mimi ni binadamu na binadamu tumeumbwa makosa. Naomba unisamehe. Nimegundua kosa langu. Hata hivyo nimesikia maneno mengi sana kuhusu mwanangu anateseka. Naomba unisamehe tumlee mtoto wetu pamoja.
Kumbe nilikuwa peke yangu. Kwa nini ulivaa sura ya malaika ilhali
Muda wa mimi kumlea mtoto na wewe umeshaisha. Sidhani kama kuna muda umebaki tena wa kuishi mimi na wewe kumlea mtoto wetu. Labda ungenijibu tu kama nilivyokuuliza, ni kitu gani ambacho kimekurudisha?
Najua nimekosea na ndio maana nipo hapo kuomba msamaha. Pia mtoto anahitaji malezi ya baba na mama. Sasa mimi nikiwa mbali mwanangu atamlea nani? Hata hivyo uone kama tunamnyima mtoto haki zake za msingi.
Unajua kumsamehe mtu kupo, lakini pia kuna makosa mengine kumsamehe mtu ni dhambi, hususan kosa ambalo ulinifanyia wewe. Hivi ukiniangalia usikie aibu? Inawezekana kweli mtoto anahitaji malezi ya baba na mama, lakini anahitaji malezi ya baba na mama wanaopendana, sio baba na mama wasiopendana. Na ndio maana nilikwambia wewe ukae mbali na mimi. Mimi nadhani muda ambao nitakupa uishi hapa ni wa wewe kumsalimia mwanao. Inawezekana na yeye alikuwa amekumisi. Muda wa kumsalimia ukiisha, itakubidi uondoke.
Tafadhali mume wangu, naomba nisamehe, mimi sirudi tena, yani sirudi. Sirudi. Sirudi tena nakuomba.
Siwezi kukusamehe kirahisi namna hiyo. Unajua ni namna gani ulinitengenezea kidonda ndani ya moyo wangu. Sikia, nilichokisema hakiwezi kubadilika. Mwanao akirudi shule, ongea naye, cheka naye, ukimaliza uondoke.
Nisamehe please mume wangu. Nakuomba nisamehe. Nisamehe tumlee ule mtoto. Hata hivyo nimekumisi sana. Mimi mwenyewe peke yangu siwezi. Nisamehe. Naomba
Hebu niache bwana. Mwachie.
Tony.
Ah.
Habari yako shemeji yangu?
Acha unafiki wewe. Hivi unaniona mimi mnafiki mwenziwe? Kwa hiyo Kasanga, ukaona kazi nilokupa mimi ya upuuzi ukaiacha, ukafanya kazi za watu unaoelewa eh?
Shemeji yangu, mimi siwezi kukufanyia hivyo. Ila ndani ya siku mbili tatu hizi hapa nilikuwa nimetingwa sana na kazi. Ila nakuahidi nitafanya kazi yako.
Nyo! Shenzi wewe. Hivi unadhani mimi sijui eh? Najua kila kitu. Kama hujui, hiyo mipango yenu uliokuwa unapanga wewe na Nduna, mimi ndo nilioiharibu. Sasa sikia nikwambie. Nilikupa onyo mara ngapi?
Mara mbili. Ya tatu nilikwambiaje? Si ndio?
Shemeji, naomba usifanye hivyo shemeji yangu. Nakuahidi haki ya Mungu tena nafanya kazi yako.
Sikia wewe. Mimi sio chizi na mimi sina hiyo huruma. Hiyo roho unaoitaka wewe mimi sina. Mimi nina roho kama paka. Hicho ndicho ulichostahili.
Mbona nashindwa kukuelewa? Kama ni hela haunidai wewe, anayenidai ni mjomba wako. Kinachokufanya uje asubuhi asubuhi kwetu ni kitu gani? Niambie.
Binti, nikutoe kabisa wasiwasi. Kilichonileta hapa sio masuala ya pesa. Nimekuja na ishu nyingine kabisa mpya.
Ishu gani?
Unajua ile siku nilikuomba namba ya simu hukunipatia. Kwa hiyo nimekuja hapa uweze kunipa namba ya simu tu basi.
Hivi akili yako ipo sawa kweli? Hmm? Una akili kweli wewe? Yaani juzi hapa nimekuambia sina simu. Leo unaniambia unataka namba ya simu. Hiyo simu mimi nimeinunua muda gani? Nakuuliza nijibu.
Unajua ile siku nilivyokuangalia tu hivi, niliona kabisa ile jibu ulinijibu ukiwa na hasira, kwa sababu nimekuja na mjomba kudai pesa. Na ndio maana ulivyonijibu vile mimi nilielewa tu, ndio maana nikaondoka. Ila kwa leo nakuona upo sawa kabisa. Naomba nipatie namba ya simu basi, ili mimi nakucheki, tunaongea mawili matatu, maisha mengine yanaenda.
Naomba nikuulize swali. Wewe unahitaji namba yangu ili uniambie nini? Na kama kuna kitu chochote unataka kuniambia, niambie hapa hapa, mimi nipo mbele yako.
Kasanga, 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 Kasanga. We paka, kwa nini unataka kufa kabla hujamaliza kazi yangu? Kasanga, katika siku ulionikela, ile siku umenikela. Unajua ule mpango ulikuwa na maana gani kwangu? Eh? Yaani leo unataka kufa kwa kirahisi rahisi eh? Wewe, yaani hapa haufi mpaka umalize mpango wangu.
Nduna, wewe ni mpuzi. Unajali sana kazi yako kuliko uhai wangu mimi. Kitu ambacho hujui, unaishi na ndugu yako nyumbani, alafu unahangaika na mimi. Anayeharibu mambo yako ni Emi.
Emi? Inawezekanaje? Emi anaingiaje hapa kwenye mpango wetu? Ikiwa mpango huu unaujua mimi na wewe. Kasanga, usilete janja janja zako hapa. Yaani ushaona ushaharibu, unakuja kumsingizia Emi. Kasanga, unanitafuta la undani.
Usilolijua sasa, Emi anafahamu kila kitu. Na ndio amesababisha mpaka umenikuta kwenye hali hii. Na amenithibitishia kuwa ndio ameharibu mpango wetu. Dini na adui yako. Naomba mimi hapa niache.
Emi, Emi, Emi. Emi ananipata kichwani eh? Amekoroga mashetani yangu.
Okay. Wacha tu nikwambie kitu ambacho nilitamani nikwambie kwenye simu. Ujue toka ile siku nilivyokuja hapa na mjomba, kwa kweli nisikudanganye, nilikuwa nimejipanga kuja kuua mtu. Ila nilivyofika tu hapa, nilivyokuangalia tu ningekutia kwenye macho yangu vipaa. Kwa kweli nadhani wewe mwenyewe shahidi. Kwanza nilikutetea nikakaa upande wako. Kiukweli nilikupenda sana.
Ni sawa. Kumpenda mtu sio vibaya. Ila mimi kwa sasa sipo tayari. Sipo tayari kuwa na mahusiano. Maana hata hivyo dadangu anaumwa, alafu nina mambo mengi sana ya kufanya. Hivyo mimi sipo tayari kuwa na wewe.
Sasa ukiniambia kwamba hivi sijui dadako bado anaumwa, kwa hiyo unadhani ukiwa na mahusiano na mimi dadako atachelewa kupona? Na usiolijua sasa, mimi ukinikubalia kwa kweli tasimama mstari wa mbele Kumsaidia dada yako kwenye mambo ya pesa pesa haya, mimi nitaclear kila kitu. Yaani mpaka dada yako awe sawa. Si unanielewa? Wewe nikubalie tu, alafu uone mambo yanavyoenda nyororo hivi.
Wewe elewa nilivyokuambia. Mimi sipo tayari kuwa na wewe.
Ni kila siku namuangalia kwa mbali, tabasamu lake linanivunja taratibu. Nitamani anione kama nimwonavyo, lakini macho yake hayaoni mimi. Nikamwambia nahisi kitu moyoni, akanichekea kama ni utani.
Wifi yangu, shika hela hii hapa, kanunue mahitaji tuje tupike.
Wewe ni kama nani unapata ujasiri wa kuniagiza mimi? Alafu mbona unapenda kujiambia mambo? Wewe si umekuja jana tu hapa wewe. Kwanza hapa utakiwi. Ni unajipendekeza tu. Na muda si mrefu utaondoka.
Wewe unaniuliza mimi hapa kama nani? Mimi hapa si kwa mume wangu. Nikuulize wewe, msichana usiyejitambua, una baa na kakaako au unamtaka?
Unasemaje wewe?
Umesikia, sirudi maneno.
Mpuuzi wewe. Kumbe wewe ni mshenzi eh? Hivi unajielewa kweli wewe? Yaani leo hii wewe ni wa kuniambia mimi namtaka kakaangu? Sasa sikia. Hapa utaki usitaki, utaondoka. Malaya mkubwa wewe.
Usifumbue macho. 1, 2, 3, fumbua. Surprise!
Jamani, mpenzi wangu, maeneo yenyewe ndo haya.
Sasa hapa ndo sehemu salama, yani hapa tutakuwa tunajimwaya, tofauti na pale. Pale bwana kushakuwa noma pale. Ah. Jau afikia. Hapa ndo sehemu nzuri, eh? Tena hapa yenyewe hapa sio muda mrefu, nitoka tu kwa muda mfupi. Nikishapata hela zangu za shamba kule, kumi kumi zile nikishazikamata, tunajenga kijumba chetu fulani hivi cheupe, tunatia kitailizi. La mustarehe. Hapa kwa muda mfupi tu, wiki mbili tatu, kila kitu kitakuwa sawa. Au umekasirika? Wewe usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Yaani hapa tutakuwa sasa hivi tusikutane kule. Hapa. Kifika tujua liki. Hapa ndo eneo letu, Estadio di Mjumbani. Yaani hapa ndo sasa hivi ndo guest yetu. Yaani humu na hamna maki, hamna purukushani, yaani maswala tu. Geto la Mjumbani. Tangulia basi.
Usijali mpenzi wangu, nitapambana kuondoa kikwazo kilichopo nyumbani pale ili tuendelee kwenda pale nyumbani.
Safi. Nataka mwanamke mwenye IQ kubwa kama wewe. Hem, piga makofi kidogo matatu kwanza. Ah, utasikia ngoja kwanza. Sasa leo umenifurahisha. Leo nitakupa picha mjongeo mpya. Hiyo inaitwa Jones Spartakum Fluctual. Nimesemaje hapo fa? Fluctual. Let's go. Tangulia kwenye masuala ya mjombani hapo. Usiogope. Huku hamna watu, hamna wapiga chabo.
Ishi kwangu, unalala kwangu, unakula chakula changu, unafikia hata kunipiga kibao mimi?
Sikiliza wewe. Huo unyonge unaotaka mimi siwezi. Nishakuvumilia sana Nduna hapa kwako. Unanifanya mimi kama mtoto wako. Kila muda unaninyanyasa. Wewe, sio kisa nakaa kwako basi unipande kichwani wewe. Sikia wewe.
Kumbe ni mshenzi wewe. Yaani fadhila zote nilizokufanyia leo unanipiga kibao mimi? Sasa sikiza nikwambie, ile kauli yangu nataka itimie. Nikifumba macho na kufumbua, naomba usepe hapa nyumbani kwangu.
Sikia wewe. Mimi hapa siondoki. Kaite mawaziri, wabunge, kikosi kizima cha maskari ndo aje kunitoa hapa. La sivyo siondoki. Nilikuja mwenyewe, nitaondoka mwenyewe nikitaka. Huna uwezo wa kunifukuza mimi.
Umekuwa unaleta nyodo kwenye mji wangu. Yaani leo unataka kupigana mimi? Haya tupigane. Tupigane mimi.
Usipoangalia nitakulia hapa hapa kwako. Panya wa blue wewe.